The way, hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava maarufu kama King Kiba au Pasua Kichwa, of course akiwa na mke wake Bi AminaLakesh kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Na hizi ni video clip ambazo of course zime trending sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na picha kadha wa kadha kama unavyoziona kwenye skrini yako, picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na mke wake Bi AminaLakesh kutokea Mombasa nchini Kenya. Mpaka this time ndo zimekuwa trending story ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka this time. Na of course ni picha ambazo of course zimewashtua watu wengi sana kumuona Alikiba akiwa na mke wake huyo Bi AminaLakesh. By the way, hakuna ambaye sifahamu story ambazo zilikuwepo kati ya mtu mzima Alikiba pamoja na mke wake huyu Bi AminaLakesh. Kama unavyofahamu kwamba miezi kadhaa iliyopita kulikuwa kuna varangati kubwa kati ya mtu mzima Alikiba pamoja na mke wake huyo Bi AminaLakesh. Na Alikiba mwenyewe alikiri kupitia interview ambayo alifanya pale Clouds Media Group kwenye kipindi cha Ala za Lo kinachosikika kwenye masafa hayo ya Clouds Media Group kinachoongozwa na mwanadada Diva the Boss, ambapo Alikiba alidai ya kwamba ni kweli kulikuwa kuna migogoro iliyopo kati yake yeye na mke wake huyo Bi AminaLakesh ambaye ni raia wa kule nchini Kenya. Lakini pia kukawa kuna tetesi za hapa na pale zikidai ya kwamba Alikiba huenda akawa amempa talaka mke wake huyo Bi AminaLakesh kutokea kule Mombasa nchini Kenya, kitu ambacho Alikiba aliklashi au alikataa kupitia interview hiyo ambayo alifanyiwa na mwanadada Diva, akidai ya kwamba sio kweli, ye binafsi hajampa talaka mke wake huyo Bi AminaLakesh. Na baadhi ya mambo alizuka mengi, wengine wakidai ya kwamba kitu ambacho kimepelekea Bi AminaLakesh akakimbia kutoka kwa mtu mzima Alikiba na kurudi kwao kule Mombasa nchini Kenya, design fulani Alikiba alikuwa akimchiti, na wengine wakadai ya kwamba sababu ambazo zilipelekea ule Bi AminaLakesh kuweza kurudi kwao kule nchini Kenya kwamba mama yake na Alikiba ndo chanzo, kitu ambacho Zabibu Kiba alikanusha. Abdu Kiba naye pia ni miongoni mwa watu ambao walikanusha, lakini pia Alikiba naye pia alikanusha kidai ya kwamba watu wasihusishe issue zake yeye za ndoa na mama yake mzazi, kwa sababu mama yake mzazi hahusiki katika swala nzima la yeye Alikiba kuweza kugombana na mke wake huyo Bi AminaLakesh. Lakini pia kulikuwa na stori zingine ambazo zilisema miongoni mwa kitu ambacho kilipelekea yeye mwanamke huyu Bi AminaLakesh kuweza kurudi kwao kule Mombasa nchini Kenya ni ule mlundikano wa watu ambao walikuwa wengi pale kwenye nyumba ya Alikiba iliyopo maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Na of course kulikuwa na story nyingi zaidi na zaidi, lakini pia moja ya kitu ambacho mpaka this time ambacho wewe unatakiwa ufahamu wewe ambaye unanisikiliza right now kutokea hapa BongoMedia1 ni kwamba Alikiba mpaka this time tayari ameshatatua matatizo yake na mke wake na wako vizuri, na mpaka this time tumeona Alikiba na mke wake akizunguka maeneo kadha wa kadha. Kama unavyoona hizi ni video ambazo zimerekodiwa siku ya juzi ambapo Alikiba alikuwa kule Muheza mkoani Tanga, of course alipokuwa ameenda kumsupport rafiki yake MwanaFA. Ndio siku ambapo msanii Alikiba pamoja na mke wake walipopiga picha hizi na kuamua kushare katika jamii ili watu wajue kwamba this time wako vizuri, hakuna shida yoyote, au sio? Lakini pia walifanikiwa kuelekea maeneo ambapo tunaona mtu mzima Diamondplatnumz of course alifanyia video ngoma yake ya The One. Unaweza kuona kuna bwawa fulani ambalo linapatikana kule Muheza mkoani Tanga, na eneo hili ndio ambapo Alikiba na mke wake Bi AminaLakesh na wasanii kadha wa kadha of course walienda kutembelea eneo hilo, au sio? So mpaka this time ni kwamba Alikiba na mke wake tayari wako vizuri, kitu ambacho mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba wamependezwa kuona Alikiba yupo na mke wake huyu Bi AminaLakesh kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Lakini pia siku ya jana Alikiba of course alikuwepo kipande cha Arusha of course kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, na tumeona Alikiba akiwa na mke wake. Unaweza kuona kwenye skrini yako, hii ni picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na mke wake huyu huko Arusha, au sio?
So ni zaidi kwamba mpaka this time tunaona hakuna misunderstanding iliyopo kati yake na mke wake huyu Bi Amina Lakesh ambaye ni raia wa kule nchini Kenya. Bana, mtazamo gani kuhusiana na penzi hili kuweza kuibuka upya na kuweza kushare love kwa jamii kwamba wajue kwamba wao hawana matatizo yoyote? Bana, niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Za kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.